Kwa ratiba hazijaenda sawasawa jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo watu wamekaa sana nje, lakini sio kwa makusudi. Kuna mambo ambayo yalikuwa nje ya uwezo, ililazimika iwe hivyo. Kwa hiyo tuombe msamaha kabisa kwa kukuweka mahali ambapo ungekuwa unafanya labda ratiba zingine na mambo mengine. Tulisema muda fulani, saa fulani, lakini sasa kikao hiki kimeanza muda huu wa sasa. Na tunapoendelea pia katika hilo, najua tunaendelea kutamka, tunaendelea kuzoea zoea majina yetu mapya. Basi baba yetu sasa anatusalimia, hebu sasa tusikie sauti.
Baba, karibu.
Sijaona tena huko.
Halo baba.
Halo, nakusikia.
Sasa ongea na baraza la waangalizi wote, tunakusikia, tumekuunganisha kwenye mitambo.
Haya, na wasalimu wote katika jina la Bwana Yesu Mwokozi wetu. Ninayo shukrani kubwa sana kusikia wote mko hapo katika kanisa la Bwana, na Mungu wangu namtumikia awabariki sana kwa kazi njema mlionayo hapo Kahama. Na mimi ningekuwa hapo, bahati mbaya mwili wangu haukuwa mzuri, na sasa kwa niaba yangu nitamwambia Chacha nisimamie na waambie zote ambazo ninazo huku. Mimi ninayo furaha sana kusikia mko hapo, wachungaji wote, waangalizi wote, mmoja wa wanawake, mmoja wa vijana, na wasalimu wote katika jina la Bwana Yesu. Mungu wenu awabariki sana kwa kikao hicho.
Haya.
Jitenga nanyi.
Baba, asante, Mungu akubariki.
Na wapenda wote wana wa Mungu ambayo mnamtumikia Mungu wenu katika mikoa yenu na wilaya zenu. Pia namshukuru rais wangu
Samia Suluhu Hassan.
Samia Hassan kwa kunikubali na kunipatia kibali kikubwa cha kuianza kazi ya Mungu mwaka huu. Na namshukuru sana ndugu yangu Kihampa, msajili wangu ambaye amenikubali kunipa kibali cha kulisajili kanisa langu. Na huyo Kihampa ni mtu mmoja mzuri sana, alinishauri ya kwamba hawatakuwa wa maaskofu wawili katika kanisa moja. Akaniambia, naomba ujiunge na watu wowote unaowataka wewe. Na alipoona niko kimya, akaniambia basi sajili kanisa lako. Na ndio hiyo nililosajili sasa, ambayo kama mtu yeyote alikuwa haelewi, hiyo ndio kanisa lenu watu. Na wasalimu sana waangalizi wangu wa kanda zote, na wasalimu sana wakuu wa majimbo sehemu zote, na isalimu kamati kuu ambayo imeshughulikia jambo hilo. Ninaomba usiwaambie kaka zake, akawaambia rudi nyumbani, msigombane njiani.
Yes.
Na nyinyi mtakapokuwa mkirudi makanisani mwenu, msianze kusema maneno yasiyokubalika.
Amen.
Mupendane, mliendeshe kanisa hilo kwa nguvu za Roho wenu Mtakatifu. Nitawaona kama Bwana Yesu hajarudi mwakani Dodoma, na kama amerudi tuonane mbinguni kwa Bwana Yesu. Neno langu la mwisho wanangu wa kiroho, neno langu la mwisho wanangu wa kiroho, Na wasalimu kwa lugha ambazo Bishop Moses Kula alikuwa anasema, njoo njoo.
Ndio baba.
Hiyo ndio salamu yangu ya mwisho, na Mungu wenu awabariki na kuwaongoza.
Jamani. Amen.
Alafu mtakapokuwa mnamaliza kikao hicho, kumbukeni kuiombea nchi yetu, ina ukame.
Ndio.
Mungu atupe mvua jamani.
Ndio.
Mubarikiwe na Bwana katibu wangu.
Amina baba, asante.
Asante sana.
Haya baba, nashukuru, asante. Mungu akubariki.
Asante.
Tutakupa mrejesho baadaye. Asante. Haya.
Amina. Haleluya! Najisikia vizuri sana kwamba tumeisikia sauti pia ya baba yetu, kiongozi wetu mkuu, ambaye walifungua mashtaka wakasema anajiita askofu mkuu. Sasa sijui watasemaje sasa, lakini ndio askofu wetu mkuu. Haleluya! Wana wa Mungu, kama tulivyosikia mausia ni kwamba tushikamane, tusiachane. Kila chochote ambacho kinaonyesha kujenga, maadamu uongozi umesharatibu, umetoa maelekezo, utaratibu ni hivi, usiwepo wa kuwa kinyume. Yakubali mawazo pia ya viongozi ambao wanasimama mbele zetu kwamba Mungu ameweka pia waweze kuona vitu vingine mbele. Mahali pa kuweka mchango tuweka mchango, lakini isisababishe kuwa kinyume. Tuweze kushikamana vizuri ili kusudi mwanzo huu wa dhehebu hili ambalo Bwana ametupa liwe mfano mzuri wa kuigwa katika nchi hii na mpaka nje ya nchi, dunia nzima. Ndio maana tunaita ni international. Kwa hiyo wewe na mimi, ule mshikamano wa kusimama ndipo tutakapoithibitishia dunia ya kwamba kuna kanisa lililo hai duniani. Lakini mara nyingine ukitaka mawazo yako tu ndio yakubariki, ukaona kwamba basi wewe ndio unajua sana, huyu amesema hivi, wengi wanataka hivi, wewe ukaona hapana, ni hivi tu, ni hivi, tutakuwa bado hatujafika mahali ambapo tunatakiwa tuwe katika mwanzo wa dhehebu hili. Bwana wetu Yesu apewe sifa. Tuna katiba na miongozo na vitambulisho, vitu ambavyo ndio niseme kama kiini sasa ambacho kimetufanya tuweze kuwepo hapa, na wewe kama kiongozi ndani ya baraza la waangalizi ndiye balozi sasa ambaye kuna watu ambao hawataweza kufika. Kwa hiyo jinsi gani ambavyo utasababisha, wako wengine ambao nimepata taarifa kwenye madhehebu karibia mawili bado wako watu ambao wanatamani waingie, wote waingie, watu wanavunja nani zao moja, wote waingie ndani ya dhehebu la AGGCI. Haleluya. Unaweza ukaona tu katika hali kama ya wepesi wa kawaida, lakini Mungu ametukubali. Ndio maana ametupa tuweze kuwa mwanzo huu na kielelezo hiki. Kwa hiyo ziko katiba, kuna katiba atakuja atoe tu miongozo kidogo mizuri, lakini nitoe hapo msisitizo wakati napokwenda kufungua sasa kwa maombi kwamba wale ambao hawajafika leo hatutagawa katiba, katiba tutazipata kesho, lakini hela zote ziendelee kukusanywa. Viongozi wote wa majimbo, kuna wale ambao hatunao hapa, wachungaji ambao hatunao bado hapa, walitamani kuja lakini kwa namna moja nyingine imeshindikana. Lakini viongozi wa majimbo tunawafahamu, katika jimbo tuna wachungaji wangapi? Kwa hiyo lisiwepo jimbo ambalo kuna mchungaji atakosa katiba, atakayekosa labda si kitambulisho. Na ukiendelea kutumia jina na kitambulisho na kuita yale majina yale, maana yake kisheria una hatia ya kuchukuliwa kisheria. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hautakiwi tena kuendelea kutumia jina. Kama ulikuwa bado sijafuta, si bado sio kitabu, hautakiwi kutumia. Tayari matamko yameshatoka, hawataki wasikie majina yao tena yanatumiwa. Sasa zingatia hilo kwamba ndani ya katiba kuna maelekezo ya kutosha. Tunayo katiba yetu nzuri sana. Kesho nitatoa pia mafafanuzi mengine machache, lakini tunayo katiba nzuri sana kiasi kwamba Kila mmoja anayesikia, kila mchungaji anayesikia anaona kwamba ndio katiba ambayo itanifanya nikiwa namtumikia Mungu niwe huru bila kusema nani sijui anasumbua anafanya nini. Utatumika kwa uhuru. Kwa hiyo hata watu wengine walio mbali wanatamani waje kufanya kazi pamoja na sisi. Hatuna haja ya kushawishi wala nini, lakini wanapoyaona hayo bado wanatamani waje kufanya kazi pamoja na sisi. Kwa hiyo hakikisha kwamba uongozi kuanzia ngazi ya kanda tutakapotoa, tutakabidhi ile shehena nzima ya katiba hizo pamoja na taratibu zote ziteremke kwa viongozi wa majimbo wote. Kwa hiyo watu wapigiwe simu, kama kuna mfuko labda kama wa kijimbo vyovyote vile, hela zote zikusanywe, kwa sababu bado vitabu hivi vimetengenezwa, katiba hivi vimetengenezwa ni kwa mkopo, hapakuwa na hela yoyote hata shilingi 100 ya mfuko wa ofisi kuu ya taifa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mamilioni yote ya pesa kutengeneza yote yameanziwa, inatakiwa kwamba ndani ya mkutano huu zinapokusanywa hizo fedha, maana yake kwamba zinakwenda kurudishwa. Tuwe waaminifu, turudishe, tukabidhi kwa watu ambao wametuamini, wametukubali. Tumeweza kutengeneza vitabu hivi, katiba hizi na miongozo. Kwa hiyo viongozi wana wa Mungu kutoka katika ngazi zote za kimajimbo tujikusanye. Walio hapa watakaofaulu kufika, kama ambao hawatafaulu kufika, basi huo mzigo wote wa katiba na mwongozo wa kila mchungaji, hakikisha kiongozi wa jimbo unaondoka nao. Utafika, watagawiwa, watapewa zile hela kama zinatumwa kwa njia ya simu, kwa vyote vile, lakini pasiwe na mchungaji ambaye hana katiba wala mwongozo. Utaanza kufanya sawa sawa na kile ulichosikia. Asante sana kwa kulipokea kwa moyo huo. Hiyo inathibitisha kabisa kwamba mioyo tayari imekwisha kushibana, kutengenezwa vizuri. Roho Mtakatifu yupo akiendelea kutuungamanisha tufanye kazi kwa ushindi. Asante sana. Hebu nimuombe Mungu sasa, nimlete katibu aweze kutupa na ajenda hizo chache, lakini ajenda kubwa na kubwa zaidi ya yote ni hii ambayo sasa tusingeweza kugawiana huko katiba, kutumiana huko au si vitambulisho, lakini hili la msingi sana na kile ambacho kimepita mpaka serikalini mpaka kutufikisha hapa, basi atatoa tu ile ratiba na baadhi ya kila mmoja anayehusika kwenye nafasi yake atasimama atasema, na kama utakuwa na jambo lile la kuchangia, basi ni vizuri kuwa niseme kwamba kumwamini na mwenzako. Mwingine anaweza kuwa ameshasema hili, basi using'ang'anize. Lakini wale makatibu, naomba kama makatibu tukae kwenye nafasi zetu vizuri sana kuandika. Mara nyingine unapotoka hapa sasa huwezi kukalili vitu vyote. Upo hapa ni katibu wa jimbo, katibu wa kanda na kadhalika. Kwa hiyo hakikisha zile taarifa zote zinaandikwa vizuri. Zinaandikwa vizuri kwamba hata tunapofika kwenye vikao vyetu na kuwakilisha, basi unapeleka kitu katika usahihi. Kwa hiyo ili tuweze kujua kila mmoja nafasi yake. Nitaomba. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako watakatifu wako kuwatoa katika kona zote za nchi hii pamoja na nje ya nchi. Umetukusanya mahali hapa kama jeshi moja ili tuweze kukusanya nguvu na kuweza kupewa zana za vita, zana za kazi. Tunapoondoka hapa tuna mshikamano mkubwa wa kutosha, kila mmoja anajua mahali pake pa kusimama, ili tusiende kinyume hata na utaratibu wa serikali yetu, tusiende kinyume hata na kupishana na ndugu zetu wa kiroho. Kila mmoja aweze kukaa katika nafasi yake, ili mshikamano huu Mungu akupe utukufu, ukileta heshima kwa wanaostahili heshima. Katika jina la Yesu Kristo namweka kila mmoja mikononi mwako, viongozi wote naweka mikononi mwako, ili mshikamano huu Bwana ukakupe utukufu sasa. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu naomba.
Wacha tuendelee na ratiba iliyo mbele yetu, japo muda tayari unaanza kututupa mkono, lakini kila kitu kitaenda vizuri. Tulisema kama nafasi inaweza ikatokea, walau basi hata mgeni wetu walau atupe tu hata ile hai. Tunafurahia uwepo wa watumishi wa AGGCI kutoka nje ya Tanzania. Haleluya. Hivi ndio tumeshaanza na tunaliswaga kweli kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Mtumishi walau hata ile tu hai, alafu baadaye kama kutakuwa na maelezo tutakupa nafasi wakati mwingine, lakini baba tusalimie tafadhali.
Nawasalimia kupitia jina la Yesu. Hongera pia kwa ushindi.
Labda niseme pia hata sisi tuna furaha, especially wakati natoka Zambia, pia nikaenda Malawi, kama vile tuliweza mlizoea kwamba mnatuona wawili, lakini wenzangu watatu ambao tulikuwa tuje nao wakakwama katika vitu fulani, lakini tulipokea ripoti ambayo ilitokea huku kwamba majibu ni mazuri, tuko na court injunction and tuko na constitution mpya. Kwa kweli imekuwa ni furaha hata nilipokuwa kwenda huko. Lakini zaidi sana pia niliseme hapa hapa, faraja kubwa tutakuwa nayo kama tukitembelewa na uongozi ambao upo, na tulishaanza kujiweka sawa kwa ajili ya kupokea pia. Kwa hiyo salamu wanawasalimia.
Mungu akubariki. Karibu sana. Na jina, please, your name.
Sorry, my name I'm Geoffrey Daka. Someone can see in the document in Zunda. Is my name Geoffrey Daka Zunda. I'm a leader Zambia, also Malawi, you know. Yes. Karibu Zambia, pia karibu Malawi.
Geoffrey Danka. Geoffrey Danka Zonda. Yes. Asante. Kwa hiyo tutafika. Milango imefunguka, twendeni. Haleluya. Twendeni, milango imefunguka. Tuliwashe limwenge la Injili. Haleluya. Okay. Jamani, hapa ni kituo chetu. Hapa tuko kwenye kanisa letu la kwetu kabisa, hatujaazima, ni la kwetu. Lakini kanisa hili tuna baba wa kanisa hili, tuna mwenyeji wa kanisa hili. Kwa nini asitusalimie? Baba, karibu tafadhali. Na mama, wow, mama we yuko wapi? Mama wai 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 wai, maji yamechemka, wai.
Karibu mama, tuwasalimie watu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mama. Huyu ndiye mama. Nimpatie atangulie yeye.
Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Mimi naitwa Mama Mchungaji Busungu. Huyu ndio baba yangu. Bwana asifiwe. Baba yangu, kaka yangu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana, tunamshukuru Mungu tena tena na tunawakaribisha tena. Bwana asifiwe. Nisiwe na mengi. Zamani kaka ananiuliza, kaka yangu, tangu lini? Tangu lini ulivyonichukua kwa mama? Bwana asifiwe. Watu wanasema tunafanana, lakini mimi sijui kama tunafanana. Sijui kweli. Bwana asifiwe. Kuna wengine hawafanani hata kama kaka yako. Bwana asifiwe. Karibu sana watumishi wa Mungu. Tunafurahi sana siku ya leo na siku ya kesho tutafurahi. Bwana asifiwe. Tunawakaribisha tena, msikate tamaa. Si tuko huru huru kweli kweli. Bwana asifiwe. Amina, barikiwe.
Njoo nikuelekeze mahali pa kukaa. Wanakaa ng'ambo ile.
Tangu mwaka 73 tukashikana urafiki mpaka leo hatujaachana tangu mwaka 73. Haleluya. Watumishi wa Mungu kutoka nchi nzima, tunajisikia fahari sana kuona watu mafuta na hatukutegemea yatakuwa mafuriko ya namna hii. Walishangaa mji wa Kahama kwa ule mwezi wa 5, wakasema kumbe hii dini ni kubwa namna hii. Safari hii watarudia tena kushangaa mji wa Kahama. Haleluya. Kwa jina ninaitwa Paulo Busungu. Busungu. Tuko hapa na ni askofu pia wa kanda ya Ziwa Mashariki. Mimi ningefurahi sana miaka yote tuwe hapa, lakini sasa kwa utaratibu ulioelezewa na wakubwa, mwaka kesho. Amen. Mkuu, nimemaliza kazi ulionituma.
Baba, asante, Mungu akubariki sana. Anatamani tuendelee kuwa hapa, lakini utaratibu, ratiba inamtupa mkono. Yaani mzee, unaweza ukatoshawishi mwakani ukichinja ng'ombe kama watatu, unaweza kukufikiria. Watumishi, Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuendelee. Labda ili niliweke vizuri kabla tujaanza kutiririka kwenye ajenda zetu. Kwenye taarifa, wakati mnajiandaa kuja, uliandaliwa kwamba uje na ada ya chakula. Amina watumishi, wangapi mlikuja naye? Mmekuja naye? Wangapi mmekuja naye? 1, 2, 30. Wengine mjaja naye? Mmeshaila. Nani aliwaruhusu kula? Mmekula ya kwenu, ada iko pale pale. Yaani maana ile ilikuwa ni ada mmeagizwa na ofisi. Maana yake ni chakula kinachoandaliwa na ofisi, au unakaribishwa mezani. Sasa wewe hujakaribishwa, unaanza kula tu, wenyeji wajakukaribisha. Watumishi, Bwana Yesu asifiwe. Haujakosea kwa sababu umekula kilicho chako. Niseme hivi, kweli tulikusudia hivyo, lakini baada ya kuongea na mwenyeji kwamba nini tufanye, kulikuwa na sababu nyingi, niombe hapa nisizieleze, lakini zikawa ni sababu za msingi. Ilitulazimu kutafuta wapishi wa vyakula bora wawe eneo letu la kanisa, ili ile pesa uliyokuja nayo kwa ajili ya ada ya chakula basi ikusaidie.